Kabisa.
Masanza, Dar es Salaam ni kama nyumbani tu.
Yeah.
Wewe ukija Dar es Salaam sipasi kukwambia Masanza karibu Dar.
Yeah, kabisa kabisa.
Sababu Singida anaweza kamaliza mwezi ipo Dar.
Alafu mimi kwetu pia hapo ukiachana na mambo ya kazi. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam.
Ah, basi inatosha.
Kwa hiyo nikija saa nyingine nakuja kwa shughuli za kinyumbani, nakuja kuwasalimia familia yangu iko hapa, mama yangu yuko hapa kipenzi na ndugu zangu baadhi. Kwa hiyo mimi hapa ni nyumbani.
Hapa ni nyumbani.
Lakini hata kwa Singida hapa pia ni nyumbani. Kila siku nawaambia Singida ikiwa Dar inakuwa ni Singi Da. Yaani hata ndani ya neno Singida kuna Dar es Salaam.
Ndio nilikuwa sijajua.
Kodi hiyo. Kwa hiyo tupo Dar es Salaam, tuko very comfortable tukiwa hapa. Ni sehemu ambayo hata tunapokuwa tunapata changamoto za uwanja, mara nyingi huwa tunakuja Dar es Salaam kucheza mechi zetu hapa. Kwa hiyo tumepazoea sana Dar es Salaam.
Miongoni mwa vitu ambavyo nimeviona kwenye peji yako ya Instagram ni kuhusiana na pambano la Hassan Mwakinyo. Wewe ni miongoni mwa watu ambao hujaamua kukaa nyuma, pia umeweka hisia zako. Kwa haya ambayo yanaendelea kuhusiana na Hassan Mwakinyo, pia una lipi la kulizungumzia?
Sasa unajua shida ni kwamba kile ambacho kipo kwenye mpira wa Tanzania ndio watu wanataka kukihamishia kwenye ngumi. Yaani kwenye mpira wa Tanzania kufungwa inaonekana kama ni jambo ambalo ni la ajabu, halitakiwi kutokea. Hamna mchezo wa namna hiyo. Mchezo lazima kuna kipindi utapoteza, kuna kipindi utapata. Kupigwa kwa bondia wetu ambaye ametuwakilisha Tanzania na ametuwakilisha katika mapambano mengi huko nyuma, alikuwa akishinda, kufungwa kwenye mechi hii, kwenye hii fight moja, hatuwezi kuona kama ni hasara hivyo. Tumtie nguvu, tumtie moyo, inatokea. Kapigwa Muhammad Ali. Muhammad Ali bingwa wa dunia alipigwa. Mike Tyson alipigwa. Si ndio? Wakina Evander walipigwa, wakina Lewis walipigwa. Yule Anthony Joshua kapigwa. Sasa atakuwa Mwakinyo. Kwa hiyo Watanzania waelewe pia mchezo wa ndondi kuna kipindi unakuwa vibaya au unakuwa unakutana na mtu anakuzidi anakupiga, ni kawaida. Tumtie nguvu, tunaamini atakuja kutuwakilisha tena vizuri kama ambavyo amekuwa akituwakilisha vizuri. Mwakinyo hajawa bondia namba 1 Tanzania kwa kupigiwa kura. Amekuwa bondia namba 1 Tanzania kwa kushinda fight zake. Fight alizoshinda ni nyingi kuliko hata ambazo amepoteza. Na mimi tangu naanza kumfuatilia Mwakinyo nimeona hii tu ndo amepoteza. Sasa imagine amefight fight ngapi? So mimi naamini bado ni bora na nimeumia kwa kupigwa ambacho amepokea jana. Ila tumepigwa.
Kwa hivyo tuseme kwamba mambo ya utani wa jadi kwenye ngumi yuko kidogo tupunguze ama tuache kabisa.
Utani pia unasaidia, lakini sasa utani usipitilize ikawa kebehi, ukawa kubeza jitihada ambazo zinafanywa. Tuwatanie kama Kiduku anavyotaniana na Mwakinyo saa nyingine inaleta pia ladha na mashabiki wakawa hivyo, lakini bado tusimtweze, tusimvunje moyo. Tumtanie kwa kiasi, lakini bado tumpe moyo, tuamini yeye anaibeba nembo ya Tanzania hasa katika mashindano makubwa ambayo amekuwa akishiriki.
Sawa. Miongoni mwa vitu ambavyo nimezungumza hivi karibuni na meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally, alitaja Singida kuwa ni miongoni mwa timu ambazo hazieleweki. Yaani sasa hivi ukija ndani ya Singida huelewi nani kocha. Anakuja kocha mwezi anaondoka na mambo mengine kama hayo. Kwamba ni kweli yani Singida mmekuwa yani vuru vuru.
Nani kocha kivipi sasa? Kwani kocha hamjui? Kwani mambo ya kuwa na meneja mkuu alianzisha nani? Sisi tuliona ni idea nzuri na sisi tumepata meneja mkuu. Kwa hiyo wao ndo waanzilishi. Basi wao nao walikuwa hawaeleweki. Wao si walikuwa na meneja mkuu na wana kocha mkuu. Na Singida tuna meneja mkuu na tuna kocha mkuu. Kwa hiyo kutokueleweka, kama ni kutokueleweka basi kulianzia kwa wao ndo walimu wametufundisha na sisi tukaona ni jambo zuri tukaliiga, kuiga jambo zuri si dhambi. Kwa hiyo kukutana naye tena mwambie mbona na nyie mlikuwa na meneja mkuu na kocha mkuu, ndo wao nao wamepita mule mule. Kuna ubaya gani?
Kwa hiyo mambo kufatishana.
Zuri unachukua, kwani mtu atakuwa mbaya kwenye kila kitu? Kama siku anafanya jambo zuri unalichukua, unajifunza, unaona unalifanya. Sisi tuliona ni jambo zuri, ni position nzuri ambayo inatoa fursa ya kuwa na benchi la ufundi ambalo limesheheni wataalamu wa kutosha, basi tumeitumia hiyo fursa pia.
Sawa, miongoni mwa silaha yako ambayo unaitumia mara nyingi ni Mosi Nduumwe ndani ya Singida Black Stars, lakini pia namba zake hazidanganyi, magoli 9 mpaka hivi sasa. Unatamani kuona nini?
Magoli 8. La 9 labda kesho kutwa inshallah.
Ni nane?
Sisi hatuongezagi sifuri wala hatuongezagi namba sisi kwenye takwimu zetu. 9 hiyo ni biashara njema. Inshallah kwenye mechi ya JKT anaweza akapata goli lingine la 9 au la 10 na la 11. Usishangae Mosi Nduumwe akapata hat-trick ya kwanza kwenye mechi dhidi ya JKT. Kwa sababu nini unaguna nini? Haiwezekani.
Inawezekana.
Sasa Mosi Nduumwe ni mchezaji ambaye ni bado kijana, damu mbichi na ana shauku ya kufunga sana. Kumbuka amekuja dirisha dogo, lakini anashindana numbers na wachezaji ambao wameanza tangu msimu ulipoanza. Ni quality ambayo inatupa kile ambacho tulikitarajia pengine na zaidi, na tunamlinda kwa wivu mkubwa sana. Kuna manyakunyaku hapa, dirisha kubwa hapa, watajua, najua wataanza kutusumbua. Sisi sasa hivi sisi wachezaji wetu hawa wazuri tunawalinda dhidi ya manyakunyaku. Manyakunyaku si unajua? Yasione kizuri hayo. Kwa hiyo tutamlinda kwa wivu mkubwa kuhakikisha kwamba anaendelea kuitumikia Singida Black Stars.
Na lakini kwa namna ambavyo watu wanaoshindana nao sio wepesi, kuna kina Dube pale, kina Fei, yani nadhani itakuwa rahisi pengine kuwa beat na kufika juu yao.
Haitakuwa rahisi kwa sababu kuna Fei. Haitakuwa rahisi kwa sababu kuna Feisal Salum. Fei ana numbers ambazo zinatisha, ana numbers ambazo kusema ukweli anastahili mpaka sasa hivi kama ligi inaisha leo anastahili kuwa MVP wa ligi yetu. Hiyo ni fact. Kwa hiyo asinge kuwepo Fei, uwezo wa kututumuka ungekuwepo kwa numbers, lakini bado haishi mpaka iishe. Tunaamini licha ya ugumu wa kuwepo Fei, bado kijana wetu atatengeneza namba nzuri, na asipokuwa mfungaji bora anaweza kawa mchezaji bora chipukizi. Sababu amekuja dirisha dogo na kijana mdogo, anachipukia.
Miaka mingapi Mosi?
Mdogo sana, hata miaka 20 na ngapi, sijui kama hata 25 amefika, mpaka nikachungulie kwenye nani zake, lakini bado mdogo sana, ni kinda, mchezaji mdogo. Kwa hiyo tunaamini anaweza kapata tuzo bora ya msimu huu. Kama sio mchezaji bora chipukizi, anaweza kawa hata mfungaji bora.
Kwa hiyo mnawatumia salama kina Masau kwamba pengine kuna hat-trick ya Mosi inaweza kwenda kupatikana pale Isamuhyo, kiwanja ambacho kuna wakongwe wanashindwa kuondoka na alama.
Of course ni mechi ngumu, hatuwezi kuwadharau hivyo JKT. Mimi naongelea tu ubora wa Mosi. Mosi anaweza kuamua mechi muda wowote, lakini asipoipata hat-trick mechi ya JKT, ataipata tu sehemu. Tuna mechi 5 hapa zimebaki. Tuna JKT, tuna Dodoma, tuna Prisons, tuna Simba, tuna Fountain Gate. Asipoipata kesho dhidi ya JKT, katika hizi mechi zilizobaki ataipata tu hat-trick. Kwa sababu kuna mechi tulicheza alifunga, ndio mechi yake ambayo nafikiri ndio mechi alifunga mechi ya kwanza. Alifunga kule Singida. Bahati mbaya tulipoteza tu ile mechi. Lakini naamini Mosi Nduumwe atapata hat-trick. Aidha kwenye mechi dhidi ya yule yule au yeyote yule ambaye atakuwa siku hiyo amekuja vibaya.
Masanza, kwa leo inatosha, tukutane Isamuhyo.
Tutakutana Isamuhyo, lakini kabla ya Isamuhyo tunakutana pale ofisi makao makuu ya PMBet.
Kwenye jambo letu la big screen experience.
Tunakuja kula nyama choma pale.
Hebu waalike ambao wengine
Kuja leo bwana, mimi kwanza nimefurahia sana huu mwaliko kwa sababu una nyama choma lakini pia una experience ya kipekee.
waambie kama utakuwepo.
Nashukuru sana PMBet kwa kunialika mimi pamoja na wadau wengine. Tunakutana pale majira ya jioni kwenda kutazama uzinduzi wa kombe la dunia. Mechi ya kwanza leo, si ndio? Screen hilo, screen la dunia hilo. Namna hii unamtazama pale kijana. Mechi ya kwanza South na Mexico. Inshallah South watashinda leo hii. Kwa nitumie fursa hii kuwakaribisha wadau, tunawakaribisha sana. Na mimi timu yangu nitaitambulishia pale ambao naishabikia. Nikifika tu pale nitaitambulisha.